Katika barua yangu ya Januari nilimkanya rais ya kwamba hana wafuasi wa bunge, hao wote wamemzingira tu ni kumdanganya, na nikamweleza ya kwamba itafika wakati kila mtu atamuondoka abaki peke yake. Hivi majuzi umeona karibu wabunge wanne wameruka wakaingia pande ya UDA, na ataendelea hivyo hivyo. Yule tu atabaki pande hiyo ni Maina Kamanda, Ngunjiri Wambugu wa Nyeri na yule mwingine anaitwa Kanini Kega. Hao tu peke yao watatu. Hao wengine wote watamtoroka. Hakuna mtu anaweza fuata Raila, na sisi si wafuasi wa Raila, sisi ni wafuasi wa William Ruto.
Nataka kusema ya kwamba nimeamua ya kwamba nitafuata wananchi wa Kiambu ambao walinichagua.
Tondũ ndĩagĩire kuoya
Ile msimamo nimetangaza, nimesema nimebadilisha msimamo.
mũndũ ũmwe
Na nimebadilisha msimamo kutoka kwa serikali ambayo inaongozwa na Uhuru Kenyatta, naenda kupatiana support kwa ile mlengo ambayo inaongozwa na His Excellency the Deputy President William Ruto.
andũ na rĩu cia tondũ rĩrĩa mehererie
Fikira zangu zinaniambia ya kwamba mtu ambaye ni mwanasiasa anafuata ni mwanasiasa na anafuata watu wangu. Watu wangu wa Kiambu wamenionyesha ya kwamba wao wamesonga, wameachana na Uhuru Kenyatta, wanataka William Ruto na wamekasirika. Na sijui kama mheshimiwa rais anajua watu wamekasirika. Watu wamekasirika kwa sababu zile salamu alienda kusalimiana, wanasema wao hawakuhusishwa. Pia hii maneno ameleta ya proposal ya kwamba chama ya Jubilee itashikana na ODM, wananchi wamekasirika, wanasema hawakumpatia nguvu ya kwenda kufanya masalimio na pia kuungana ama kuunganisha chama ya Jubilee na chama ya ODM bila kuita hata national management meeting ile ya chama. Tangu tuchaguliwa hatujawahi fanya mkutano hata mmoja wa chama. Sasa maneno tunaisikianga kwa TV, na mimi ni mwana Jubilee, nauliza, na vile nimepigania hii serikali hata kuniita kuniuliza maoni yangu. Sasa tunaona hiyo ni madharau, tunaona hiyo ni kuwekwa kando, tunaonekana kama hatuna nguvu. Kwa hivyo ni afadhali tuende tukafuate mtu ambaye anaona sisi tuko na maana, kwa sababu vile tunaona sasa tunadharauliwa, hatuwezi hata ulizwa maoni yetu, ni kuonyesha ya kwamba sisi hatuna maana. Kwa hivyo wacha tu tuende pahali tunaona kama tunapatiwa nafasi ya kusikizwa na kuulizwa maoni yetu. Sisi bado wale wote wanaunga chama hiyo ya UDA mkono, bado sisi ni Jubilee, kwa sababu hakuna mtu ameresign. Sisi ni siasa tunapiga ya UDA, lakini kwa chama bado tuko kwa Jubilee kwa sababu tulichaguliwa na Jubilee. Na tunajua sasa ni wakati wa siasa, tunaanza kujipanga na ile gari ambayo tutabebwa nayo kwenda kwa bunge lilo lingine la 2022. Kwa hivyo sasa sijui kama ni nini waandishi mnaona mkichanganya kidogo, mnasema watu wamehama Jubilee wameenda UDA. Hapana, kuhama kwenda UDA ni kusema wewe uandike barua useme umehama. Mimi sijahama, mimi nimeenda kusupport William Samoei Ruto kwa sababu huyo ndio najua ni kiongozi ambaye anajali masilahi ya watu wangu wa Kiambu kulingana na vile walikuwa wamekubaliana pale mbeleni. Na unajua mimi ni mwanakanisa na mimi ni mwana Kristiano, najua huwezi danganya. Ukimwambia mtu kitu ni vizuri unatimiza. Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta hajawahi tuita tuambie ni nini Ruto alitufanyia. Hajawahi tuita tuambie huyu mtu alifanya hii na hii na hii na hii. Kile tu mnaona akifanya maneno ya judges, hajaitana aseme judges fulani amefanya hii na hii na hii. Hii maneno ya kuficha maneno under the carpet ndio inafanya watu wakasirike. Sababu kama hataki judges, si mtu anasema judge fulani alifanya hivi na hivi na hivi. William Ruto alinifanya hivi na hivi na hivi. Kwa sababu hajaniambia mimi, basi sina budi kumfuata kwa sababu simuelewi. Namba mbili, ameita watu amewaambia waende wapeleke chama yangu ya Jubilee, aipeleke ODM, na hajaniuliza maoni yangu. Sasa mimi kama ni mjumbe na sijaulizwa maoni yangu, na mimi nafikiria mimi ni mwana Jubilee na kila siku natetea hii serikali. Mimi nasikia tu watu wanapanga mikutano usiku usiku ati wanataka kutengeneza chama ya ODM na Jubilee, na sijaulizwa. Mimi Raila Odinga hajanipigia, Uhuru Kenyatta hajanipigia. Kwa